Sasa na yanasimamiwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli, huku sababu hizo hazipo. Lakini kubwa zingine ambalo liliendelea kulitafakari sana, kwa nini kama chama yako mambo ambayo mnabidi myazungumze kwanza ndani ya chama, hata kama hawa watu wanaotoka nje, kwa sababu yanapokuja maslahi ya nchi tunaweka wote uzalendo wetu mbele. Hata Marekani kule mnaweza mkatofautiana, lakini inafika mahala mnaondoa zile tofauti zenu, mnaweka umarekani wao mbele, wanaweka wao. Lakini sasa mkakati ambao kwa kweli nao umenishtua sana ni huu wa Chadema kuichafua nchi nje ya nchi. Namuona Bwana Tundu Lissu anapita pita huko, lakini ukiuliza haya unayoyasema umetumwa? Sasa kama mzalendo, kama kuna matatizo ya nchi, mrudi ndani myazungumze. Yanazungumzika, kama yapo yanazungumzika, rudini ndani. Lakini cha kusikitisha sana kwamba hizi fedha wanazopewa za ruzuku, ambazo ni fedha za walipa kodi masikini, wanapewa Chadema ili zisaidie kujenga demokrasia yao, sasa zinatumika vibaya kwenda kulandalanda duniani kule na kuichafua nchi. Sasa sisi kodi zetu zinatumika vibaya. Sasa nikasema na hili nalo halivumiliki, hili ni tabia ya hovyo, ni ya kulani, kwa sababu kama mnatengeneza mchezo wa kutafuta huruma, kuhurumiwa, au mrudi ndani huku mtafute kula za huruma, basi tutakuwa tumelifikisha taifa pabaya sana. Kwa hiyo nikasema hii nayo kwa kweli haivumiliki. Sasa kama nilivyosema, zile sababu za msingi za kukaa Chadema kwangu mimi sasa hivi hazipo. Nikaona sasa ni busara kuchukua maamuzi kama yale tuliyokuwa tukiyazungumza sasa hivi ndio anayofanya Rais Magufuli. Wote ni mashahidi, sipendi kuzungumza mambo mengi mazuri yale ambayo tulikuwa tukipigania, tutaleta maji, tutajenga reli, tutafanya elimu bure, yote anafanya bwana mkubwa huyu. Tutashughulikia matatizo ya madini, changamoto hasa mimi natoka kwenye sehemu ya madini, anashughulikia. Sasa nikaona hakuna sababu kama tunashauri hawashauriki, badilikeni, hawashauriki. Nikaona nichukue maamuzi, lakini maamuzi haya niache ujumbe au usia kwenye Chadema. Kama hawatabadilika kabla sijachukua maamuzi, wakaendesha na siasa za kiharakati ambazo tunajua duniani kote siasa za kiharakati ni za kudai uhuru. Uhuru tayari tunao, labda tuwe na harakati za uhuru wa bandia. Kama hawatakuwa na hoja mbadala, basi mimi nafikiri wajiandae tu kisaikolojia kwamba watakuwa na anguko kubwa katika uchaguzi wa 2020. Kwa uzoefu wangu sio mdogo wa kisiasa, uzoefu mpana wa kisiasa, kwa sababu kama huna hoja Utasimamaje kwa watu ukasema kwamba hili, ukizungumza maji yameshafanywa, reli inafanywa, umeme huwa hapo, ndege hizo hapo, amani inasimamiwa vizuri, muungano wetu unaimarika vizuri. Nimeamua leo tarehe 6 saa ngapi kuondoka rasmi Chadema na sitawaunga mkono tena Chadema. Sasa leo, kwa sababu kama nilivyosema, zile sababu ambazo tulizokuwa tukizifanya huku hazipo, na sasa zinafanywa huku na serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti na rais wa Jamhuri ya Muungano ndugu John Pombe Magufuli. Anafanywa vizuri sana, tena kwa kasi sana. Inawezekana hata sisi tusingefikia hii kasi. Ukiwa muungwana ukubali kwamba kwa kweli kama jambo hili linafanyika vizuri, tusiwe watu wa kupinga tu, tunapinga tu. Muungwana anasema bwana, hii kazi nzuri. Sasa leo kwanza nianze sana kuomba radhi kwenye chama changu hichi ambacho leo najiunga nacho rasmi, Chama cha Mapinduzi. Narudi nyumbani, niombe radhi kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi na chama kwa ujumla. Niombe radhi kwa wananchi wangu wa mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kahama na Watanzania wote kwa ujumla, lakini pia familia yangu, ndugu na jamaa walikeleka sana. Na hata katiba tunasema kwamba inawezekana katiba hii tulikuwa tunasema ina matatizo, labda kumbe ilikuwa ina matatizo ya kutosimamiwa tu. Tatizo si katiba, tatizo ilikuwa ni usimamizi wa katiba. Lakini pia tunaona leo katika Afrika wazungu wanatushangaa sana Afrika. Tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, na sisi tumekuja tushirikiane pamoja na Watanzania wote katika mambo haya. Lakini la mwisho nizungumzie kuhusu upande sasa wa chama changu, Chama cha Mapinduzi. Moja ambalo lilionivutia zaidi kwamba Chama cha Mapinduzi kilikuwa na misingi na asili yake ambayo baba wa taifa aliijenga, muasisi wa chama hichi. Sasa kwa muda tunaona sasa ile asili ya Chama cha Mapinduzi kwa mageuzi makubwa mwenyekiti wa chama Rais John Magufuli ameyafanya kwa muda mfupi, tumeona mambo, ile misingi na uasili wa chama umerudi. Chama kinasemea wanyonge, chama kinatetea wanyonge, chama kinapiga haki dhuluma, chama kinapiga haki uonevu, chama kinapiga haki, kinapiga vita ufujaji wa. Ndio tunayaona sasa, tunayaona sasa. Kwa hiyo chama Mheshimiwa Rais amekirudisha chama kwenye misingi, inatushawishi hivi sasa. Kwa yote mazuri haya unabaki nje kufanya nini? Turudi zinazofanywa za kihadaa, tena zinafadhiliwa na matakuni, kwamba chafueni nje nchi. Inawezekana hawa wanaoshiriki mikataba mibovu hawa Ndio wanaweza wakawa wanasaidia huu uchafuzi wa nje. Naomba wawapuuze sana. Hizo ni porojo, hazina msingi wowote. Na hata mataifa ya nje ni waombe wapuuzeni, wanatafuta huruma za misaada.